Kwa hiyo sharku Ifriqiya, East Africa hii pamoja na Central Africa, sote tulikuwa tukifunga siku moja.
Naam.
Hakuna kwamba huu mwezi umeonekana au haujaonekana. Kuanzia pale mpaka tunaingia 1980, hii hali ilikwenda, hakuna kwamba labda watu wamefunga kwanza, hawa wamechelewa.
Naam. Naam.
Funga inakuwa ni moja tu. Kauli anakuwa anatoa kadhi mkuu au mufti. Wakati ule walikuwa bado mufti mkuu hakuwepo, alikuwa kadhi mkuu anatoa taarifa tayari, habari scattered zinatawanyika kila pembe.
Naam.
Kwa hiyo lile lilikuwa likifurahisha. Kwa sababu gani? Furaha tunapofunga tunaanza pamoja, tunapokuja kufungua tunafungua pamoja.
Naam. Naam.
Sasa hivi kwa sababu ya ilmu ya wengine waliotoka kwenda nje, wamekuja na mabadiliko.
Naam. Naam.
Sisi tunatambua kielimu mtizamo wa kuonekana popote duniani.
Naam.
Ndio mwendo aliokwenda Abu Hanifa, Imam Maliki pamoja na Hanafi, kwamba ukioneka popote duniani basi taarifa itolewe, sumu liruyati wa aftiru liruyati.
Naam. Uftiru Naam.
Lakini Imam Shafi na waliokwenda pamoja naye hawa wameona kauli ya pili ambayo imekubalika na wengi kwamba sasa itizamwe ile manatiki sehemu matla, ambayo hii ndio tuliokuwa tukenda nayo sisi.
Naam. Naam. Matla. Naam.
Kwa hiyo waliotoka nje wameenda kuikuta hiyo kauli ya pili kwamba kumbe ukioneka popote duniani pafungwe. Lakini sisi madhehebu yetu tunaenda Imam Shafi. Kwa hiyo yameletwa na madhehebu mengine yameshagongana hivi sasa.
Naam. Naam.
Hii kugongana madhehebu imekuwa sasa kuwafanya kuna wale ambao sasa wanafata moja kwa moja. Kuna ikhtilafu. Hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, la yusalliana ahadukum al-asra ila fi Bani Quraidha, asisali mmoja wenu la asiri mpaka mfike Bani Quraidha.
Naam. Quraidha. Aywa. Sahih.
Njiani wameikhtilafiana maswahaba, wengine wakasali la asiri, wengine mpaka walipofika kule, waliporejea wakataka wajue kwa Mtume nani aliokuwa kathibiti. Mtume akauliza mmoja, nyinyi mna ushahidi gani? Na nyinyi mna kwa nini mkafanya hivi?
Naam.
Wale wa mwanzo wakasema, ulituambia inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta.
Mu'mina kitaba mawquta. Aywa.
Kwa maana hiyo sisi tulipofika njiani hatujafika kule Quraidha, lakini wakati tumefika tumesali.
Naam.
Haya, nyinyi kwa nini mkaenda mkasali mpaka mfika huko? Akasema sisi ile wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu.
Fakhudhu fantahu.
Kwa hiyo sisi ushatueleza wewe ndio ile sharia imeteremshwa kwako, ushatuambia tusisali sala ile mpaka tufike kule.
Naam. Naam.
Sisi hatuna wasiwasi mbele ya Mola wetu.
Naam.
Mtume akasema nyote mmesibu. Kwa nini Mtume akasema vile? Hataki Waislamu wagombane, kwa maana kauli zote mbili zinakwenda.
Taban.
Sasa yule ambaye atakuwa anamzuilia mwenzake akamwona yeye kakosea, yeye ndio uko sawa, huyu si sawa sawa, kwa sababu yeye atakuwa hajasoma. Alosoma hawezi akaleta ugomvi. Ukimwona mtu sana anakimbilia kunyoshea wenzake vidole, wewe kafir, wewe mushrike, umtambue huyo mtu kidogo elimu yake iko chini sana, kwa sababu alokuwa kasoma hasa hapigi kelele za sampuli hiyo.
Naam.
Wanasema little knowledge is very dangerous. Ukiwa na ilmu finyu inakuwa ni hatari sana mtu wewe, na hata kwa wanafanya hivyo, ukimwona mtu anapiga kelele sana, mfuatilie katika kusoma wake, amefikia hatua gani mpaka akawa anatukana watu. Lakini wale waliojaza, manake debe shinda linapiga makelele, lile lilokuwa lishajaa utaona kimya.
Naam.
Wanatambua hapa pana aqwalu mukhtalifa lilulama, kwa sababu hawa waliopita ikhtilafu hizo tunazoziona walikuwa wapenzi wakisuhubiana, mapenzi yao wakikutana na wanajadiliana, lakini billati hiya ahsan, kile ambacho ni kheri.